Naomba unisikilize ndugu yangu.
Wewe usiniambie kunisikiliza mimi wewe, usiniambie kama hivyo. Naweza kukutandika kichwa sasa hivi hapa. Nini kweli wakunifanyia mimi mambo haya? Maana yake mmenjonjana ni mtoto ukapona jamani kweli? Na wewe ndi kunjokolelo kiunganishi, maana yake wewe ndio umefanya hao wakutana. Si ndivyo? Mimi si nilikataa mambo ya dawa za namna hii. Nilikwambia mimi mke wangu hataki bora mtoto huyu angekufa kuliko hao wamekutana.
Ah, wewe ulikuwa unasema
Nasemaje kitu gani? Nasemaje kitu gani? Mimi vyovyote vile baridi tu. Usinitishie mimi, umesikia? Mavazi haya yasifanye kama wewe ndio umefanya wewe kama dunia hii ndio umeiteka. Hivi jola tu unaweza kuvaa mtu yoyote tu.
dela ile
Maana kitu kijola ndio.
la 7,500.
7,500 dukani pale wanaweza kununua.
Ah, wewe unatakaje?
Vyovyote nini? Unasemaje? Naweza tu kukunyokoa ndio.
Ah, unaninyokola. Kwa hiyo nipige, utarudishia.
Piga. Piga. Ni kuna kurudi sasa na kunyweka na wewe.
Ah, vipi hapo? Eh? Nikuwekea uso na wewe upige? Rudishia. Eh? Unapumzika sio?
Mtaalamu mapija pijaje hapo?
Kimisomisondo.
Nimeona. Hilo linavuta. Linavuta kwa chini mtaalamu.
Ah, nimekuwa mtaalamu tena. Sio wa kijola.
Naona kama vile linaenda kwa chini huko.
Bwana, hapa kama nilivyowaambia, ile dawa niliwagea, huyo atabidi aoge kama nilivyokuwa nimewambia mule ndani.
Hilo.
Ataitumia kwa muda wa wiki. Mimi hapa nimewa.
Oh.
Muwe na siku njema jamani.
Hilo, hili. Hili hapa. Sasa mtaalamu, mbona unaingia ndani?
Wewe endelea kupumzika tu, mimi naenda kupumzika ndani. Na huku ndani sitaki kukuona. Huyu bwana sitaki kumuona. Sitaki kumuona kabisa.
Hilo.
Ngoja kwanza basi. Twende nyumbani basi.
Niombe msamaha shehe.
Amesema kwamba hataki kukuona. Tutakuja basi hata siku nyingine kuongea naye ndugu yangu. Nyingine. Mama Kipeleka ndo.
Hilo.
Nyanyuka tena.
Hiyo.
Nyanyuka. Naomba sana.
Mtaalamu.
Twende tu.
Hiyo.
Mama Kipeleka, mshikilie upande wa huko tutaitana.
Sasa mama Kipeleka, wewe unafanya nini unazidi kunishikilia?
Ndio hivyo, twendeni basi.
Hiyo. Hiyo.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Bwana mshenga wangu, sijajua harakati umeziwekaje kwa sababu unaona kabisa siku zinazidi kusogea na hili jambo linatakiwa lifanyike kwa haraka sana. Kwa sijakutia machoni nadhani siku mbili hizi. Alafu na jambo ndo hilo sasa linasogea.
Mimi nikutoe mashaka Bwana Kola. Jambo limeisha. Kila kitu kimekwenda kwenye njia. Kilichobakia kwa sasa ni shehe tu, kwa sababu naamini ndoa itakuwa kubwa bila shaka, si ndio? Kwa watu ni shehe, na shehe tunamchukua mzee nani pale, mzee Kiika.
Mzee Kika eh?
Naamini atafanya vizuri kwa sababu namwamini. Sidhani kama kuna kingine tofauti na hiki.
Okay. Basi mimi niseme nashukuru sana kwa kunipambania. Ila nacho kuomba jambo lisiwe kubwa sana. Yaani jambo liwe la kawaida tu, yani kikubwa nifunge ndoa tu. Yaani ifanyike ndoa tu ya haraka haraka.
Kwa hiyo haitakuwa kubwa sana.
Lisiwe kubwa. Lisiwe kubwa bali alihitaji matanuzi makubwa sana. Yaani kikubwa ni ndoa tu, nivushe kwenye ndoa tu bwana mshenga wangu.
Basi kama ni hivyo, mimi nikuaminishe na nikupe imani na nitakusupport kwa namna moja ama nyingine kwenye hili. Wala ondoa mashaka.
Basi mimi niseme bwana mshenga wangu nashukuru sana, nashukuru sana. Kikubwa tu Mungu ajalie atushike mkono kwenye hili tuvuke salama.
Hamna shaka. Hilo limeisha ndugu yangu. Sasa mimi kwenda tukae mara moja kwenye kufanya.
Basi sawa, naweza nikakusindikiza kidogo nikupishe.
Hamna shaka, hamna shaka.
Taalam. Mganga. Hodi. Taalam. Hello. Hello. Hey, komeni kabisa. Hey. Hey. Ah.
Wewe bwana, mbona unapenda kunisumbua wewe? Hmm? Haya, kitu gani kilichokuleta hapa?
Mimi nimekuja tena mtaalamu. Nimesema hivi itakuja kuniua kwa sababu gani? Usiku kwanza linapiga sana kelele yenyewe. Alafu kinachonitisha sasa, kila nikikaa na kuambia linaendelea kukua. Usiku linapiga kelele yenyewe balaa, linauma linawasha. Ndugu yangu, chonde chonde, mimi nimekoma kuitania mizimu mwenyewe hapo unavyoniona hapo nimekoma. Nimekuja tu, kitu cha kwanza umenipokea hao watoto hao, si watoto hao, si watu wazima.
Hao ndio walionigia taarifa mimi nije hapa. Hawa uwashukuru kwa sababu hawa ndio simu zangu. Wamenigia taarifa nilipokuwepo kwamba wewe bwana upo hapa. Nilikuwepo Mafia namtibia mtu. Katikati ya matibabu wewe bwana ukaanza kunisumbua. Ikabidi tena nije nifunge safari kuja hapa kukusikiliza.
Sasa hizi jamani. Safi. Afadhali nilivyowakuta, maana nimechoka hatari. Nimetoka huko kwa Masmani, nikapita kwa Masharifa pale sikumkuta, nikasema ngoja niende kwa shoga yangu Tabi, afadhali nimewakuta wote kwa pamoja.
Kadi ya nani tena?
Tabi. Kwa ulijua ukifunga ndio umemaliza? Ya shoga yangu sio anakola. Sasa Tabi shoga yangu, vijola vimeisha, ningekuja navyo. Nitakuletea jioni, vingine tunafuata.
Haya, karibu.
Haya, kwa hele.
Haya.
Sasa kwa sababu mimi hapa natoka, nitakwenda barabarani niangalie zawadi gani ambazo nitachukua nikaja nazo kule kwenu. Haina shida au
Sawa.
ila zawadi za kike mimi sijui. Kwa zawadi nitayoleta Mungu kukubaliana nayo.
Usijui vipi wakati tunaishi wote ndani.
Sasa zawadi unajua kitu kama vijina nini si sanga udongo si nini, mimi naelewa.
Kwa nini ndani vitu ununue?
Ndio sasa.
Mimi ndivi nimekuja mtaalamu, nisaidie. Mimi nilikuwa nafanya utani tu, sasa mimi mambo yenyewe ya wivu. Unajua mimi mke wangu yule nampenda kweli kweli kutoka moyo. Sasa niseme matibabu yale pale lazima watu wachujane. Sasa ndivi nilikutania tania hapa ndio umenipiga chenye umenisweka hichi. Naomba nisaidie ndugu yangu, hata kama unafanya kazi mbali huko, twende wote. Mimi hapa mimi nitakusubiri mpaka ukimaliza kazi alafu unitibie hii.
We, mimi nafanya kazi mbali, unataka kwenda na mimi? Aya, tuondoke.
He? Ameenda. Kaniambia nifanye hivi. Ah, mganga amenidanganya. Ah, kaondoka na watoto zake wote. Ah, sasa mwenye dubwana ili mimi nalipeleka wapi ndugu yangu huyu? Mtu usitaniwe sasa, mtu anakuja hapa anafanya fujo. Mimi wivu ndio. Kuna wakati mtu unaweza kuwa na wivu. Mimi yule mke wangu sasa unamtibiaje mtu anakuja hapa anakuja anamjunja mke wangu? Ah, asije kaniongeze lingine tena likawa linachunguli kwa chini. Ah.
Umzigo unitue, unitue, umzigo unitue, unitue. Oh.
Mama Kipeleka,
Abe.
mtoto anaendeleaje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Amekaa vizuri. Leo nikaenda wenye mihangaiko yangu, nikapata kahela kadogo aka, nikaona ngoja nikupitishie kabisa kabla sijarudi nyumbani kwangu. Shika. Utamnunulia hata kajuisi matunda matunda, lakini ingekuwa bora kabisa ungechukua maparachichi, kuna maembe na mipapai, ungemkorogea juisi ya kiasili kabisa, ingekaa vizuri. Unajua sisi Wasukuma kwa sababu tunapenda vitu vya asili, na yule Kipeleka yule ni asili ya Kisukuma kabisa ile.
Sawa, asante.
Haya, Mama Kapeleka,
Abe.
njoo kwangu.
Abe.
Yaani katika siku zote kwa kweli leo umependeza.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, toshi.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Good job. Safi sana. Kote umepeleka na mfuko nimeona bure umemaliza. Je, swali langu, umetembeza kote?
Kote nimesambaza kwa mashoga zangu, mashoga zako, watu wote tunawajua nishawapelekea.
Ehe, kule kwa mamiogo umeenda?
Tena kule ndo nimeanzia.
Kule kwa yule mama tunapokula ice cream?
Nilipeleka.
Kote umepeleka. Kuna sehemu moja tu ya muhimu. Kwa Ngogo umepeleka?
Nimepeleka tena nilipotoka kwa mami na nikawapelekea wale, nimekuta wote wawili wanakula, nikawapa.
Ehe, ulivyowapa yani wamepokea pokea vipi yani labda? Yaani hawajaonesha yani hali yoyote ile usoni kwamba wameonyesha kwamba wanaweza wakaja au wamepokea tu ili mradi.
Afu sasa usinichoshe. Na matatizo gani? Wamesema wanakuja.
Wanakuja? Hapo sasa vizuri. Naona jambo langu linaenda kunyooka.
Haya, nige buku langu.
Buku gani tena?
Unajisaulisha kule kwa Masmani kule nimepeleka na boda boda. Kwa hiyo hapo nataka buku langu.
Buku tu shoga yangu. Usijali. Nitakupa hata zaidi ya buku. Lipo humo ndani, ngoja nikakuchukulia.
Ndio maana nakupenda.
We mama Kipeleka.
Abe.
Mwenzako nimekuvumilia hapa lakini sasa naona kama vile unzidi. We kibakuli tu hichi una kisugu, una kipindua pindua muda wote, una kisugu muda wote. Sasa mimi mkojo unanibana hapa, nataka nikatunde. Nipeleke kwa sioni alafu ndio uendelee na mambo. Hapo mimi nataka kunipush tu. Si yani si kwamba niende chooni vipi? Unipush. Yaani unaliona hivi. Ukiliona hivi unafikiri kama limetulia. Lakini kwa ndani huko halijatulia hii. Yaani kama vile kuna watu wanacheza mpira hivi wanaenda huko. Kama kuna muda fulani nimegusa huko sasa mtu amecheza mieleka huko chini. Yote umetaka wewe. Unafikiri mimi kupenda mambo haya? Mao, ngoja kwanza. Ah.
Vipi, kuna tatizo lolote?
Ndio, kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Baby, na shida ya 30,000.
Una shida na 30,000?
Ndio.
Kwa ina maana mpenzi, ukiwa na shida na pesa ndo unakuwa hivyo. Kwa nini kila ukija hapo unataka pesa?
Sawa, nataka pesa. Ushawahi kunipa?
Ukiona hivyo sina. Sikia baby, mimi sitaki tugombane, wala sitaki unielewe vibaya. Mimi sina pesa yote. Na hapo unaponiona kuna mtu hapa namcheki mradi anitumie chochote kitu angalau na mimi nikimbize siku ya leo. Kwa hiyo sina hata senti 5.
Mimi sitaki ugomvi na wewe. Yaani sitaki kabisa. Hapa kama umekuja basi ni muda mzuri wa mimi na wewe kufurahi. Alafu haya mambo mengine yatafuata baadaye. Sasa hivi ngoja niende chooni nikajitayarishe. Alafu nikirudi nitakuja kukufurahisha. Ngoja nikajiweke vizuri, unajua mambo fulani.
Taratibu sasa. Hapa sasa unaweza kuendelea na shughuli yako sasa. Sasa hivi nimeshajua jinsi ya kulicontrol.
Haya, utembee taratibu, sio kaanguka.
Nitembee taratibu nini wakati wewe ndio umesababisha na mwana kupeleka. Wewe endelea na shughuli yako sasa, mbona unaniangalia?
Haya basi.
Yote umetaka mwenyewe. Mtoto siko fanyaje sasa nini wamenitundika hivi.
Baby, unajua nini?
Mm.
Yaani bomba letu halitoi maji kabisa. Kwa hiyo naomba utoke hapo uende mtaa wa pili ukanichukulie maji mpenzi wangu.
Sawa, usijali.
Hey. Baby, mbona tunatishana?
Kuna uchafu nilikuwa nautoa humu.
Hata kama baby, sasa unaniambia kwamba kuna uchafu nataka kuutoa.
Amna. Sasa baby, nilikuwa na shida sasa na ile 30,000.
Unajua baby, mimi sitaki uwe na sura ya unyonge.
Kweli.
Na sitaki nikuona ukiwa na huzuni.
Mm.
Wala sitaki ukose amani kwa sababu yangu mimi. Kama shida ni pesa, mimi nitakupa hiyo pesa.
Kweli.
Umeona pale?
Mm.
Empangalie kwanza. Sasa pale kuna 45,000. Chukua 30,000 alafu nyingine niachie mimi nikimbize hii siku.
Baby, kumbe ulikuwa nayo.
Wewe usiongee hivyo bwana. Chukua tu.
Asante baby.
Usijali baby. Nenda basi.
Haya.
Kweli.
Mm.
Baby. Tuna leo. Tuna hamu na wewe kishenzi.
Usijali.
Si unapajua lakini.
Eh.
Ah. Ninakusubiri.
Unajua mtaalamu, kuna jambo nataka tuongee kidogo tuliweke sawa. Wenye maisha haya kughafilika kupo, na ndogo yangu kwa kweli amekosea kwa kitendo alichokifanya, lakini mi nimekuja hapa ili kujaribu kwamba tuonge, yani ongee na wewe ili tuone kwamba tunamsaidia saidiaje, kwa sababu yule ana famili. Sasa kwa ile hali aliyokuwa nayo sasa, familia yake itakula nini? Na kwa maisha ya sasa yaliyopo ni magumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu yangu tumpunguzie adhabu, ikiwezekana tumsamee kabisa, eti tumsamee, umsamee kabisa, jambo liishe, ili na yeye aitunze familia yake.
Yule bwana kile kitu nimekiweka tu pale yake, sio kwa maana kwamba labda nimemkata mkono, kichwa au miguu. Hapana, sio ulemavu. Sema tu nilichokibuni mimi ni kwamba miaka yake ya mbele nimeisogeza karibu. Hapo ndo naonekana mimi nina makosa.
Po mimi nimekuelewa kabisa. Sasa tunafanya fanyaje? Kwa sababu ile yeye kwake inakuwa yani, unajua kitu kikikutokea ukubwani, bora ungezaliwa nayo angelizoea, lakini lile limekuwa ukubwani, kwa hiyo anaweza akashindwa kulimudu. Ndugu yangu, na kuomba, niko chini ya miguu yako mzee wangu.
Unaingia mtihani, kwa sababu mimi matarajio yangu tuonane mwakani. Haya ndo matarajio yangu.
Sasa wewe unakuja kuniambia hii Januari tena hii Aprili. Family life bwana. Lakini sasa nitafanyaje? Na kitu kingine, yule ameikosea sana mizimu yangu. Mizimu ameikosea sana. Mimi nimekabidhiwa hii mizimu ingali kuwa mimi ng'aa. Wanapishana hapa madoni. Wewe ukija huwezi kuamini. Watu wanapishana, watu wana suti zao na wavulisha ndala pale na wanaheshimu. Sembuse huku machorochoroni tunadandiana dandiana wote mtaani. Hii kazi bwana. Hii inabidi tuiheshimu.
Hilo nimeliona kwa kuwa hata mwanangu alikuwa anasumbuliwa muda mrefu. Ulivyokuja tu hapo ulivyomshughulikia sasa yuko safi. Mimi naomba huruma yako kwa sababu wewe umeletwa ili uje usaidie watu.
Family life. Acha tufanye kwamba yaliyopita si ndio yale wanasemaga. Ila bwana akirudia tena yule bwana mkubwa, mimi sasa hivi simwachi. Yaani bam to bam, hatua kwa hatua. Wanakwambia yani ile wazungu wenyewe wanakwambia hatua by hatua, kwamba akikosea tu mimi na yeye. Nakupa hii sasa, hiyo dawa utampa yule bwana aikoroge kwenye maji, atakunywa, itamletea majibu, atakojoa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kile kitu kitatoka.
Basi mimi niseme kwamba toshida. Na pia nashukuru kutoka wenye moyo kabisa, nashukuru kwamba hili jambo limekaa kaa vizuri.
Sawa.
Wacha mimi niende. Kwa hiyo hata limbwata unaweka fresh kabisa, yani mwanamke asumbui.
Hapa mimi kila kitu, wewe ukija hapa kila kitu. Sema sasa nawe limbwata waga inaisha, isije ikaisha ukaachwa tena.
Basi toshida, siku nyingine nitakuja wenye jambo hilo. Asante sana mheshimiwa.
Karibu.
Toshida.
Karibu sana.
Haya.
Haya.
Mzigo unitue, unitue, mzigo unitue, unitue.
Bwana niachie sasa, uone fikiri mimi mzima kama wewe unanivuta vuta kwa kasi hivi maana yake ni? Kama kule situngeweza kuongelea kule unaogopa kitu gani?
Haya basi, mimi nimekuita hapa na jambo moja, naomba tuliweke sawa. Unajua hii hali hii mimi nakuangalia na kuonea huruma sana. Nikaamua niende kule kwa mtaalamu. Nikaenda kumwambia kwamba naomba umsamee ndugu yangu, amekosea, amegafilika. Ukaelewa? Sasa wewe una familia, unatakiwa utafute ili familia yako ipate kula. Unavolala muda wote inakakaaje? Ndio nilipoenda kule amenipa dawa. Hii hapa. Hii dawa unaweka wenye uji, wenye chai au wenye maji. Unakuja unakoroga, unakunywa. Ukisha kunywa utakojoa. Umeona, ukishaweka hii unakojoa, unakojoa mpaka zinajirudi, unakuwa kama zamani. Yaani zinajibanda kabisa. Ndio akanipa maagizo hayo. Ushike.
Wewe ulishawahi kuona wapi Simba anampa mbinu ya kufunga Yanga? Bwana ndugu yangu tunataka tufunge hivi hivi na hivi. Maana yake huyu ana njama yake huyu. Maana yake liende liende lipasuke nife hewa na. Sasa kiongozi, mimi nashukuru sana kwa dawa yako. Kwanza kabisa niseme tu kwamba mimi nimelizika nalo, mzigo wangu nimelizika nao huu. Nitaubebe mpaka pale mwisho wa maisha yangu. Uona fuliona limependeza tu unaona? Nimetaradadi unaona? Na wasikutikisa hivi sasa hivi. Kwa naenda nalo vizuri tu. Asante sana kwa dawa yako.
Yaani shida yako nyau, unasahau kitu kimoja. Utu uzima sio ndevu. Utu uzima ni busara. Sasa dawa hii utapotaka kutumia utatumia, ukitaka uendelee hivyo basi.
Dawa hii siwezi kuitumia. Mimi na akili zangu. Unaambiwa akili za kuambia uchanganye nazo kwako. Mimi na akili zangu. Siwezi kutumia dawa kama hii.
Maana yake ana mbinu yake huyo. Ni yake mimi nife ili amiliki mama Kipeleka. Anaona sasa hivi nakuwa hapa, oh, unitoa nje kama mwema. Toka lini? Mimi nalitunza tunza ili nataka niende zangu kwa babu yangu Kingongite.
Mzigo unitue, unitue, mzigo unitue,